Mi naamini kila mmoja alikuwa anahitaji kukutana na mwenzake ili aweze kuonyesha uwezo wake binafsi, aweze kuonyesha namna gani ambavyo yeye ni bora, na hapa inakwenda kutengenezwa heshima, lakini pia mmoja akitengeneza heshima, kuna mwingine anaweza akapoteza. Kuna Mswahili mmoja alisema, ukiona wanafunzi wanasimama kwenye daladala, ujue daladala limejaa na watu wazima wameanza kuingia, ina maana wanawapisha. So katika asilimia kubwa sana, kuna mmoja katika hawa wawili atakwenda kushusha mtu katika gari yake, ina maana lazima atafutwa mbuzi wa kafara, kwa sababu haitakubalika wala haitawezekana ufungwe bara na pwani alafu uendelee kuwa na maisha yale yale. Kwa hiyo hapa sasa kuna mambo mawili, aidha GSM anaharibu ligi, aidha Mangungu ni mbaya, au hatumtaki Pedro, au kocha wetu Beka bado hatoshi. Ndo kelele ambazo zinatarajiwa kusikika baada ya mechi hii. Lakini pia ukumbuke kuna Mangungu hafai kuwa mwenyekiti Baada ya dabi.
Kuna mmoja amesema kwamba baada ya dabi. Ndio, dabi zote mbili.
GSM, Yes, GSM anaharibu ligi. Alafu pia kuna hii ambayo utaisikia bora rais wa heshima arudi, lakini pia utasikia Pedro ama Beka hafai ama hatoshi kwenye klabu yetu, kwa hiyo tutafute kocha mwingine. Kwa hiyo katika hapa haya yote niliyosema, kuna mojawapo lazima litakwenda kutimia tu. Na mimi niseme kitu kimoja, Yanga wameendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, sijui kama uelewa.
Na Simba pia wameimarika, si ndio?
Simba hawajaimarika, wameendelea kudisplay performance ile ile. Nisikilize Saidi, unajua Yanga wamemwonyesha Ibenge daraja lake liko wapi, uwezo wake uko wapi, ni nini ambacho anatakiwa kukifanya ama ana deserve kupata kitu gani. Unajua pale ambapo unamuona Ibenge amekutana na Yanga alafu kwenye dakika 45 zote za kipindi cha kwanza hana on target hata moja. Ndo unaona kwamba Yanga wameseti standard ipi na wamemwonyesha Ibenge kwamba daraja lako liko hapa na wachezaji wako wao katika kaliba hii. Akaminko Jaka Boy alikuwa na performance bora sana alipokutana na viungo wa klabu ya Simba, si ndivyo? Na watu walisema kweli Jaka Boy anastahili kucheza katika hivi vilabu vikubwa vya Kariakoo, sio? Lakini pia Himid Mao alikuwa na performance superb sana. Nani Nado alikuwa na performance superb sana, na Faisal Salum pia the same, na wachezaji wote takriban timu nzima ya Azam. Lakini angalia namna ambavyo Pedro alikwenda kumsoma Ibenge na akamwonyesha kwamba daraja lako liko sehemu gani. Hii peke yake tu inakuonyesha ni namna gani ambavyo Yanga walifanikiwa kwa sehemu kubwa kuona namna gani ambavyo anaweza kwenda kumpa mechi nzuri Simba. Angalia Azam walichokuwa wanakifanya, walikamatwa katika maeneo yote kuanzia kwenye midfields, kwenye flanks na kulazimishwa kufanya makosa. Tuangalie mechi ya Simba na Mlandege, nini ambacho kilitokea. First half Simba hakuwa na performance bora na ni sehemu ambayo unaweza kaona sasa daraja la Simba limejichora likiwa wapi, kikosi ambacho kimecheza.
Si kutokana na kikosi
Yes, ndio huko ninapoelekea. Sasa angalia kikosi ambacho Simba anakwenda kukutana nacho. Simba aliamua kumuingiza Clatous Chota Chama ili aweze kuendesha timu, kumweka Kagoma kwenye midfield ili aweze kuua ile midfield. Sasa kumbuka Kagoma anakwenda kukutana na Damalo, lakini na Kante pamoja na Duke Oga Abuya. Lakini ninachokwambia mimi sasa, Mudathir Yahya Abbas anakwenda kucheza katika mechi hiyo ya fainali, sawa sawa, ya Zanzibar.
ya Zanzibar,
Na anaweza asianze pia, ili mwalimu aendelee kutupa flavor ama ladha ya wale wachezaji. Kama ukimwona Mudathir Yahya basi anacheza, ina maana winga moja atakaa na atakaa Max Mpia Nzengeli, winga nyingine atakaa Pacome Pedro Zouzoua, namba 10 atacheza Duke Oga na I mean Mudathir Yahya basi pale juu striking force atacheza mwenyewe mshambuliaji ambaye ni hatari katika ligi yetu sasa hivi, Prince Mpumelelo Dube. Alafu kumbuka wakati huo sasa hapa kwenye nane anaweza akacheza aidha Allan Okello au namba 10 anacheza Allan Okello, nane anacheza Mudathir Yahya basi, Duke Oga Abuya anacheza hapo chini, ambapo sasa baada ya shughuli kuonekana kama imekuwa imeisha ama mechi ikihitaji intensity Ya kutuliza pressure, ndio utamuona Mudathiri haya basi atapumzishwa, atakuja mtu kama Damaro ili kuja kuhakikisha kwamba anafanya stopping na zile blocking zote za kuhakikisha kwamba hii timu haisogee katikati. Kwa nini nakwambia namna hiyo? Simba inakuwa bora sana ukimruhusu Clatous Chota Chama akaiendesha timu. Simba inakuwa bora sana ukimruhusu mtu kama Neo Maema aiendeshe timu. Simba inakuwa bora sana ukiruhusu flanks zake zicheze, na hiyo kazi atakwenda kupewa mtu kama Zimbwe Shabalala, na hiyo upande mwingine atakuwa Israel Patrick Mwenda. Sijui kama unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo katika hii hali yote hii unaweza kuona kwamba tunakwenda kupata dabi iliyo bora sana msimu huu, na ikumbukwe Steve Barker aliwitness kile ambacho Yanga amekifanya kwa Azam, alikuwa uwanjani, sio? Lakini jana kama uliona technical bench yote ya Yanga ilikuwa uwanjani, ukiondoa kocha mkuu peke yake.
Ukiondoa kocha mkuu. Ukiondoa kocha.
Ina maana msoma mbinu wa timu, kocha msaidizi namba 1, namba 2 pamoja na Amran wote walikuwa uwanjani, pamoja na baadhi ya technical bench, pamoja na manager wa timu, sio? Sasa unaweza ukaona Yanga wanataka kwenda kutengeneza kitu gani? Kitu ambacho nina uhakika nacho, Simba hata kwenda kudisplay performance ambayo alidisplay kwenye ile mechi ya kwanza ambayo alipata sare, kwa sababu Pedro Goncalves anakwenda kumuonyesha kocha wa Simba yupo katika daraja lipi katika usomaji wa mbinu, lakini profile ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba ukifanya comparison na wa Yanga.
Kwa nini?
Kumbuka 80% ya wachezaji wa Yanga mpaka 90 wamekaa kwa pamoja takriban misimu miwili mpaka mitatu. 80% hiyo upande wa Simba wachezaji hao hawajakaa kwa pamoja, ni fresh legs ambazo zimekutana kwa mara ya kwanza. Na hapa ndipo ambapo unakwenda kumpata kocha ambaye anatakiwa kuwa na uzoefu mkubwa ili kuweza kudeliver, kwa sababu kuna kipindi kinafika kwenye mechi mbinu za mwalimu zote zinaisha, zinabaki ule uelewano wa uwanjani wa moja kwa moja. Ndio unakuta kumkuta mtu kama Prince Mpumelelo Dube anavyoona Allan Okello amepokea pasi, anapiga pasi ambayo ina spidi ambayo ina equivalent na spidi ya Prince Mpumelelo Dube ambayo huyu beki hawezi kwenda kuikuta hata afanye namna gani. Unakuta Prince Mpumelelo Dube anakaa katika position ambayo hujui anacheza nafasi gani. Kitu ambacho ninakwenda kukwambia ni hichi: Starboy Allan Okello anakwenda kuwa man of the match katika dabi ya Kariakoo.
Eh?
Hifadhi haya maneno yangu leo. Starboy Allan Okello anakwenda kuwa man of the match kwenye dabi ya Kariakoo.
Kwenye mechi hiyo timu gani unaipa nafasi ya kupata ushindi?
Obvious, Yanga ni bingwa mtetezi, so nitampa priority.
Uione Simba ikipata ushindi?
Inaweza ikapata ushindi, lakini sio kwa njia nyepesi kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Lakini chukua haya maneno yangu leo ninayokuambia. Starboy Allan Okello anakwenda kuwanyamazisha wachambuzi wengi ambao wanamchukulia ni mchezaji average, ni mchezaji wa kawaida.
Lakini
Na Starboy Allan Okello anakwenda kuwa man of the match katika dabi ya Kariakoo.
Lakini bado hajaipambanua kwenye mechi kubwa Allan Okello.
Na mchezaji bora ni yule ambaye anakupa top performance katika mechi kubwa,
Lakini hajatoa toka jiunge na Young Africans.
Na of course hajatoa, na anazo sababu nyingi za kuto kutoa, lakini hii ya Jumatano hii imebaki siku moja tu, ni kesho tutapumzika, alafu kesho kutwa dabi ya Kariakoo finali, sio? Baada ya hapo tunapumzika siku tatu tena, tunakwenda Meja Isamuhyo. Kabla tujafika huko, ngoja tukae kwanza hapa.
Pale Mbweni.
Jumatano, top performance
Allan Okello.
Allan Okello, man of the match. Na
Mtazamo wako.
Asipokuwa man of the match.
kawaida yangu ni ile ile, kausafiri kangu ni kale kale nakategemea. Tukutane pale pale uwanjani ama ofisini kwangu. Iwe mali yenu,
Gari yako mali ya wachambuzi.
iwe mali yenu, mali ya wachambuzi.
Kama Allan Okello hatakuwa mchezaji bora wa mechi.
Hata kuwa mchezaji bora wala hatatoa top performance. Vitu viwili, moja katika hivi vitu viwili lazima kitokee. Anaweza akatoa top performance na at the same time akawa man of the match. Kwa sababu ya hulka ya watu wengi ama kamati zinazotoaga man of the match, anaweza akatoa top performance alafu akafunga mchezaji mmoja ndo akapewa man of the match. Lakini katika hizi mbili mojawapo lazima itokee. Anaweza akawa top performance au akawa man of the match regardless.
Hauoni kana kwamba huenda mchezo ukampalia?
Mimi huwa ninaamini kitu kimoja, Nadhani ni miongoni mwa wachambuzi wachache sana ambao huwa wanasemaga uhalisia. Kama utakuwa na kumbukumbu na wasikilizaji wako na watazamaji wako watakuwa na kumbukumbu, niliwahi kukuambia Starboy mweupe kutoka Kenya Bajaber kucheza mpira kwenye nchi hii itakuwa ngumu sana. Msimu uliopita tulikubaliana mimi na wewe na wachambuzi wengi sana na watu wengi sana walitukana na wakaongea vitu vingi sana. Ukishuka chini kabisa kwenye post zako utaiona hiyo interview. Nilikwambia Bajaber ni ngumu sana kucheza mpira katika ardhi yetu kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo yanaendelea, nguvu, intensity na namna ambavyo ana majeraha mara kwa mara. Hata muangalie sasa hivi anavyocheza, anacheza akijilinda sana, hayuko flexible kwa sababu anahofia hivyo. Na tuliona alienda pre-season akarudi akiwa majeraha, akapona, akaenda Meja ya Isamuhyo kwenye mechi akiwa hana mpira, yuko yeye mwenyewe akakaa chini mpaka Simba wakaamua kumtoa kwenye mfumo kama mchezaji wao ambao watamtumia kipindi hiki, sio? Lakini bado wakaendelea kumretain wakiamini kwamba anaweza akawapa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nikakwambia Allan Okello anakwenda kuimbwa sana. Inawezekana msimu huu asiwe story kubwa sana, ila unaweza ukaona namna ambavyo anazidi kuendelea kuwanyamazisha wachambuzi wengi. Kaka, hakuna mchezaji yoyote katika ardhi yetu ya Tanzania ukimtoa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambaye ana uwezo wa kupiga final passes kama Starboy Allan Okello.
Ukipanga asilimia kwenye mizania, Simba na Yanga kwenye dabi tu ya kwanza ile ya Kariakoo pale Zanzibar, unatoa asilimia ngapi kwa ngapi?
45 kwa 55.
45 nani?
Simba.
55
Yanga. Sababu kubwa ni mbili tu. Yanga wako katika top performance, lakini pia ni bingwa mtetezi.
Hivi bora wa Yanga kwa sasa wanatokana na kocha msaidizi ama?
Timu yenyewe tulikuwa inahitaji muda wa kufanya recovery, kurudi katika mfumo, lakini pia technical bench nzima kwa ujumla ilikuwa linakupa kile ambacho unaona wanastahili kupewa.
Sio ujio kocha msaidizi.
Ana sehemu yake amechangia kwenye hilo. Ana sehemu yake kubwa amechangia kwenye hilo.
Sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.